Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani. Karibu kwenye number one YouTube channel ambayo inakuwa inakupa habari za ukweli na uhakika katika masuala mazima ya michezo na hali kadhalika burudani. Na kama hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua kwamba umekwisha kupitwa na taarifa nyingi nzuri, na ili usiendelee kupitwa, basi bonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribed. Hii itakuwezesha wewe kuwa kwanza kuzipata taarifa zote pindi tu ambapo zinakuwa zimewekwa. Na leo habari ambayo inaendelea kutikisa ni kuhusiana na Simba Sports Club ambao wamepoteza kwa penati 4-3 mbele ya Wydad Casablanca, mechi ambayo ilifanyika katika uwanja wa Mohamed wa tano pale nchini Morocco, ikiwa ni mechi ya robo finali katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa nataka nikupe taarifa kuhusiana na kauli ambayo ameweza kuitoa meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano ndani ya Simba Sports Club Bwana Ahmed Ally, ambaye ameweka wazi kuhusiana na namna ambavyo kama viongozi, benchi la ufundi, wachezaji wameumia, lakini vile vile mashabiki wameumia kuona kwamba ndoto yao imeshindwa kutimia mwaka huu. Lengo lao kubwa lilikuwa ni kuweza kufika kwenye level ya au hatua ya nusu fainali kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika ili kuweza kutengeneza njia ya msimu ujao kuweza kufika hatua ya fainali na kuchukua kombe kabisa, ili kuweza kuthibitisha kwamba soka la Tanzania linakuwa, lakini vile vile Simba Sports Club inabadilika na inawekeza kwa nguvu. Lakini mambo yamekwenda kinyume kabisa. Wachezaji wamejitahidi kupambana kwa udi na uvumba, lakini mwisho wa siku ni kwamba hakuna jambo ambalo limetokea kwa kuwa chanya kama ambavyo matarajio yao yalikuwa, wakiwa hawaamini dakika 90 zilivyokimbia, Wydad Casablanca wakiwa wamesawazisha bao moja na kuifanya aggregate kuwa bao 1-1, kwa sababu mechi ya awali Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa waliweza kuibuka na bao moja kwa nunge, na hivyo hivyo ikaenda kutokea kwa Wydad dakika 90 wakaibuka na bao 1-0 na penati zikaamua, na hapo ndipo kiama cha Simba kikawa kimefika penati 4 kwa Wydad na 3 kwa Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa hivi sasa ni kwamba Ahmed Ally amesema hawezi kutoa kauli yoyote kuhusiana na jambo ambalo wanapanga kwa hivi sasa. Zaidi na zaidi ni kwamba wakiisha kurejea nchini basi watawajuza mashabiki wa Simba Sports Club ni jambo lipi ambalo linafuatia. Na kwa mstakabali huo ni kwamba Simba tayari wamekwisha kung'oka kwenye michuano ya kimataifa katika mwaka huu, na kombe ambalo wamebaki wanapambania ni ligi kuu ya NBC Tanzania bara, lakini vile vile wamebaki kupambania mechi ya nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation kwa maana FA, kwa mechi ambayo wanatarajia kucheza dhidi ya Azam Sports Club. Na lingine ni kwamba Simba kwa sasa wanatakiwa kuendelea kuwa watulivu na hofu kubwa imekuwa ni kwamba je, watafanya maamuzi gani kwa kocha Robertinho, lakini vile vile benchi la ufundi la Simba kwa sababu wameshindwa kutimiza malengo yao. Lakini binafsi naweza kusema kwamba Simba Sports Club katika mechi dhidi ya Wydad walipambana sana, wamejitahidi kufanya kila namna, wachezaji wamejituma, lakini mwisho wa siku ni kwamba penalty huwa hazina mwenyewe. Imeshuhudiwa timu kubwa duniani Manchester United, Chelsea, Liverpool, ni timu ambazo zimewahi kupigwa kwenye mikwaju ya penalty. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanatokea, sio kwamba hili jambo limetokea kwa Simba peke yake. Lakini vile vile nikwambie kwamba Simba wanahitaji kujipanga zaidi katika mechi za kimataifa, kwa maana kwamba wanahitaji kuboresha maeneo ya ushambuliaji kwa kuchukua wachezaji wenye upinzani mkubwa kama ambavyo Wydad Casablanca na timu zingine kubwa zinakuwa zinafanya duniani. Kinyume na hapo ni kwamba Simba wataendelea kuishia kwenye hatua za chini na zile hatua za juu, timu kubwa zenye viwango zenye klasi ya juu zitaendelea kutawala. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba pongezi kwa Simba kwa hatua ambayo imefikia, lakini safari ilipoishia inabidi iwe ndio mwanzo kwa mwakani kuweza kuendelea mbele zaidi. Binafsi mtazamaji wa Umela Media, unaweza ukaniambia kwamba Simba unaionaje kwa hivi sasa, wafanye jambo gani ili mwakani waweze kufika hata hatua ya